Habari ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano. Leo nataka niongee na wale waliovunjika na moyo. Dear Ex, kuna watu walikuwa kila kitu kwetu, leo ni hadithi. Dear Ex, nilikupenda mpaka nikasahau kujilinda. Nilikuamini mpaka nikasahau kuwa dunia ina watu wanaoondoka bila kuaga. Ulipoondoka nilizani maisha yangu yamefika mwisho. Simu ilikuwa kimya, lakini kichwani mwangu sauti yako ilikuwa bado inaita kwa ukali ule ule ulioniacha. Nilijiuliza nilipungukiwa na nini pale wewe ulipoondoka. Lakini baada ya muda nikagundua tatizo halikuwa mimi. Wakati mwingine mtu huondoka si kwa sababu hakufaa, bali hakujua thamani yake na thamani yako. Maumivu yako yakawa mwilini mwangu, au maumivu yako yakawa ndiyo mwalimu wangu. Mtu anayekupoteza si lazima awe ameshinda. Wakati mwingine amepoteza hazina aliyokuwa haijui. Dear Ex, nilikupenda kweli kweli, lakini sasa najiheshimu zaidi kulivyo nilivyokukumbuka zamani. Basi haya ni maneno machache ambayo unakumbuka watu wengi walioachana huumizwa na kuumia. Furaha haikuisha kwenye wazo tu, bali katika matendo madogo ya kila siku. Haya ni vitu ambavyo wanaume au watu wenye mapenzi huvikumbuka. Yalikuwa magumu au ulikuwa hufai? Hapana, ila Mungu huwaleta na kuwaondoa, kwa sababu yeye hakujua thamani yako na wala hakujua umuhimu wako wewe uliopo kwake. Ila usisahau kusubscribe page yangu ili uwe funza kila siku tunapokutana katika darasa hili la mahusiano ya ndoa. Asante na karibuni tena.